Mzee Sale alienda benki akuta mlinzi amelala. Akamwamsha, "Wewe amka bwana, una hela zetu afu unalala tu. Unalalaje? Amka, tuko serious sisi."
Au manager anakuambia da ngoma ngumu.
Afu meneja wa benki anakwambia ngoma ngumu, anambia wewe kuhusiana hela zetu au kuhusiana nini? Wala shangaa marathon branch nzima hadi mkurugenzi wala kimbia kule.
Wala kimbia.
Hela amemwachia nani kule? Yes. Sasa mimi ndo meneja ya matawi ya Dar es Salaam.
Afu
Sawa, mbona unakimbia?
Mimi ndo mkurugenzi sasa. Sasa kwa amemwacha nani kule?
kuna mtu akatangulia mbele.
We.
Alafu pikipiki zinampitia mbele unakuta.
Achana wasichana.
Sam, tukaribishie mgeni wetu leo wewe.
Baba, tuko na mgeni hapa. Kwanza mimi bwana nimeanza vizuri. Mimi jana juzi nilikuwa Kigoma. Nikaenda Exim pale Ujiji town pale. Nikakaa pale kaanza kupiga nao story. Wewe vipi? Kabla mimi nimekuja hapa tuna jambo letu Jumatatu lakini nimeanzia leo. Kama maana tunataka kupiga unaanzia nyuma.
Eh.
Ndio inaenda mbele kabisa.
Eh.
Kwa hiyo basi fresh niko hapa na tuko na angalau kwa kuturahisishia. Mlingoti chuma, bendera chuma, upepo chuma, angalau hapa tupata mtu wa kulainishia. Tumekuwa na mdada.
Ndio maana uliuliza baba vipi mbona ngoma tupu?
Angalau wana sasa waturahisishie basi tutakuwa na wageni wabadilike badilike. Bana tukiwa wote tuko hivi hivi.
Ngoma nagwa.
Tuko na mgeni wetu. Karibu sana.
Ungeacha jitambulishe mwenyewe sana.
Tutamkaribisha kwanza.
Mwacha jitambulishe mwenyewe. Kuna raha akijitambulisha mwenyewe.
Asante sana Sam. Naitwa Mea, ni mfanyakazi wa Exim. Nasimamia kitengo kinaitwa Customer Experience hapa Exim. Kwa hilo ndo jina langu. Umeniambia nijitambulishe kwanza.
Sasa Amerika sitokaribisha kwenye kipindi sasa. Kwa hiyo tukaribisha Exim, sitokaribisha kwenye kipindi. Mambo yanaendaje?
Mambo yanaenda vizuri sana, tunashukuru Mungu.
Huu ndo mwezi wenu na wewe ndo mtaalamu wa hizi kazi, customer experience na mambo mengine.
Yes.
Exim tunaweza tukapata tukajivunia nini utofauti wenu na wengine? Yaani kuna Exim kwanza afu kuna wengine. Nyinyi unaweza kutuelezea kwenye kitengo chako pale.
Okay. Asante sana. Je, ningeanza kwanza na theme afu nielezee unapata nini?
Wewe tu, yani hapo unapoanzia ni wewe tu.
Sawa.
Kimwae mwae.
Okay, nashukuru sana watangazaji na pia wasikilizaji. Karibuni sana Exim. Kama nilivyojitambulisha mwanzo, hii ni wiki ya huduma kwa wateja.
Ndio.
Tunaita Customer Service Week. Na wiki hii ina theme inasema Mission Possible.
Yeah.
Sasa kwenye Mission Possible ni kwamba zile changamoto zote sisi service provider tunatakiwa tutoe solution kwa wateja wetu. Lakini sasa hii theme ya Mission Possible ni duniani kote. Kwa hiyo sisi tukai customize. Unajua motto yetu ya Exim, motto kama Exim kama benki ni innovation is life.
Yeah, innovation is life.
Unaiona eh? Innovation is life.
Yeah.
Kwa hiyo hii Mission Possible tukaamua kuicustomize, tuiweke kama tuiite innovation makes every mission possible.
Possible.
Sasa hapa tunaangalia zile changamoto ambazo mteja anakuwa nazo, tuna innovate kumrahisishia. Sasa hivi Sam, labda unataka hela mpaka uende benki usubiri ifunguliwe upate. Unaona bosi wangu hapa ameshika simu, miamala yote anamaliza kwenye simu.
Okay.
Anaweza akatuma pesa, anaweza akafanya international transfers kuma nje ya nchi, anaweza akatumia simu yake kuomba labda checkbook, kuomba ATM card. Kwa akiwa hapa hapa na simu yake kama alivyo hapa.
Akiwa hapo kuna simu.
Kwa hiyo tunarahisisha huduma kwa mteja.
Okay.
Hana haja ya kutembelea matawi yetu, na kama motto wetu inavyotuongoza inamrahisishia mteja. Kwa sababu sasa hivi watu wana changamoto nyingi, wana mambo mengi ya kufanya.
Hasa muda.
Muda, exactly. Time is money. Kwa hiyo yeye tunamrahisishia kuangalia zile huduma ambazo anaweza akapata kwenye kiganja chake, kwamba atafanya transaction zake zitakuwa salama na zitafika kwa wakati. Kwa hiyo not only unajua teknolojia inakimbia sana. Sisi tunakimbia na teknolojia, lakini hata ukikimbia na teknolojia yule mteja anakuwa satisfied. Ndio tunapoingia sisi, kwamba unapofanya transaction yako, unaposema kwamba nitume, tap tuma, inaenda swiftly bila kukwama kwama, sio hajapata.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo ndio maana that's our motto. Yes.
Mary, labda nikurudishe nyuma miaka hiyo sisi tulivyokuwa tunakuwa. Ukitaka ku apply for ATM,
Sema wakati uko kijana mdogo.
nilipokuwa kijana mdogo. Ukitaka ku apply ATM inabidi uende branch, ujiandikishe, utoe maelezo, usubirie, utapiga simu, uende kaulize imetoka bado. Wanabeba na wiki ijayo. Wiki ijayo kia anabeba na haijaja bado. Unaona? Bado huja kutoka Process ni ndefu sana. Hapo nimesema tu, umesema kwenye mazungumzo yako kwamba huduma za kuzipata ni kurequest ATM, si nani. Is it how?
Okay. Kwanza cha experience ni nzuri kwa sababu hata sasa hivi tumeintroduce kitu inaitwa instant issuance.
Experience ikoje? Aha.
Unaingia unafungua account hapo hapo pia unapata kadi yako.
Bila kuja branch.
Hiyo anasema instant issuance, mfano umekuja branch, unafungua account na hapo hapo unapata kadi.
Ndio kuja branch. Ndio.
Kwa hiyo yale mambo ya zamani yale ya traditional, tulikuwa tunaita traditional banking. Zamani ile baada ya wiki 2 rudi upate kadi, Exim hakuna kitu kama hicho. Lakini achana na hiyo, kwenye simu yako pia unaweza ukafungua account yako bila kuja benki.
Kweli.
Yes, that's Exim for you.
Innovation make is everything possible. Hii noma sana.
Kwa kweli, kwa kweli.
Na kwenye vitu ambavyo labda vinapaswa kuzungumziwa kwenye customer experience hapo, kwa maana upo katika zoni ambayo anatazamwa zaidi mteja, vitu gani vya utofauti ambavyo atavipata ndani ya benki ya Exim. Exim ni benki ya Kitanzania. Watu wengi wanahisi Exim ni kimataifa.
Ya kishua sana.
Tu ni kwamba ni benki ya kwanza ya Kitanzania kwenda kufungua branches nje, lakini ya Watanzania. Leo uko sijui Komoro, sijui Djibouti, wapi, lakini bado ni benki ya Watanzania. Tumewezaje kupiga hizi hatua kubwa mpaka tunaanza kutazama labda Exim ni benki ya nje huko? Kwa nini watu wengi tumepiga hatua kiasi gani mpaka kuonekana kwamba sisi ni benki ya nje wakati benki tu ya Watanzania?
Tumewezaje? Kama nilivyosema, motto, si unaikumbuka? Innovation is life.
Yep, kabisa.
Kwa hiyo mimi naamini kwa hapa tulipofikia tumeweza kwa sisi wafanyakazi pamoja na management kufanya kazi kwa bidii, kuangalia matakwa ambayo yako kwenye dunia wateja wanayohitaji ili kuwawezesha wale wateja kupata. Kwa hiyo naamini kwamba motto yetu imetufanya tufike hapa tulipo, kwa sababu kama alivyosema bosi hapa, traditional banking ya zamani unakuja unapunga foleni, unakaa muda mrefu, ATM card unaambiwa baada ya wiki 2 ufate. Kwa hiyo sisi kutokana na dunia inavyokimbia na sisi tumeweza kukimbia nayo. Not only kukimbia nayo, but pia sio tukupe ambacho dunia inasema teknolojia inakuwa, lakini je, uko satisfied kama mteja? Ndio kilichotufikisha hapa.
Of course aliniambia atakuwepo hapa kwa muda mchache kutokana na majukumu aliyokuwa nayo.
Nishaanza kumzoea.
Pole sana kaka.
Sam, una shida gani?
Sio shida.
Tuliongea kabla tujafika hapa.
Alafu haina haja kuegemea kushoto, umeegemea tu
Customer
Si
kulia.
experience.
tulikwambia usizoee wateja, tukwambia hiyo kauli.
No, mimi si huyu sio mteja sasa.
Ni nani?
Huyu mwenyeji.
Labda cha mwisho ambacho ulitamani kutuambia kabla hujaondoka, kwa sababu leo tumeambiwa hapa Exim mko wengi kweli kweli kwa ajili yetu. Na sisi pia kweli ni faraja kuona mko wengi kwa ajili yetu.
Okay, mi ningependa kuwashukuru kwanza wateja wetu wote, na ambao sio wateja wetu ningeomba waje wafungue account Exim, kwa sababu tunawathamini sana na tutawarahisishia upatikanaji wa huduma, na not only kuwarahisishia but huduma itakuwa seamless from end to end.
Okay.
Hayo ni yangu machache.
Tunarudi kwake Kitori studio, alafu tarejea tena hapa. Good morning.